Amejimama asema mali limenichunuku, imepata mama langu linanilea nini. Yaani angelipiga na akalifumua mpaka watu wakashangaa. Watu tena ikawa amedata. Yaani ingeonekana kijana ni kioja kabisa. Lakini Nabii Yusuf Mungu alimstiri, akamuhifadhi na akakimbia. Kwa hiyo vijana wote leo hii watakiwa wawe kama Nabii Yusuf, waweze kukimbia katika maovu, wakimbie kina mama hawa, wakimbie kina dada kwenye machafu, bali waelekee katika masala ya kheri. Ndugu zangu, hii Idi yatakiwa iheshimiwe na watu waifuatilie kama mawavu tunatakiwa katika sheria tufuate. Sheikhul Islam mwana wa Taimia rahimahullah anasema al-a'yadu shari'atu shara'i fayajibu al-ittiba'u la al-ibtida'. Ibn Taymiyyah anasema Idi hizi ni sheria katika sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo atakiwa Idi hizi tufuate kama ilivyokuwa ikitekelezwa na Mtume, lakini sio kuzusha. Al-a'yadu shari'atu shara'i fayajibu al-ittiba'u la al-ibtida'. Lakini pia sahaba Umar mwana wa Khattabi anasema ijtanibu a'da Allahi fi ayadihim, jiepusheni na maadui wa Allah katika idi zao. Ina maana hapa yatakiwa Waislamu tuwe na idi zetu na makafiri nao wao wana idi zao. Kwa hiyo kila mmoja awe hapa na idi yake. Sasa Waislamu, sisi kama Waislamu, idi hii ya Eid al-Fitri ama idi kama ya fungo tatu, tuwe makini, tuhakikishe kwamba tunajiepusha na mambo ambayo wao Wakristo au Wayahudi wanayafanya katika siku zao. Sisi iwe siku zetu zipo kinidhamu, zipo Kiislamu, zipo kisheria, hakuna faragha ya wanaume na wanawake, pia hakuna mchanganyiko wanaume na wanawake, bali kila watu wapo ndani ya nidhamu kwa mujibu wa Uislamu. Kwa machache, naomba tu Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe tuingie kwenye Idi, tuwe kwenye Idi, tudumu katika Idi hali ya kuwa tuko ndani ya nidhamu ya Kiislamu. Tusifanye ambayo yanayoharamishwa. Maanake wengine siku ya Idi wanachakachua sana, wanafanya zinaa kwa wingi. Mtu amefunga Ramadhani yake yote, lakini siku ya Idi anaharibu Ramadhani yake yote. Mwingine siku ya Idi wanakwenda kucheza disco mpaka asubuhi. Mwingine siku ya Idi manake ni maasi matupu kwenda mbele. Takuwa kweli ile la'allakum tattakuna, ndugu zangu, itakuwa iko wapi? Kwa hiyo Allah tuwafikishe tuwe ni katika watu ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wanaosikia maneno wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.